Tunaweka milioni vijana wa Nzoia. Tuunde serikali nani kama Nzoia. Na wameamua kwa niaba yetu nani atakuwa. Mimi nauliza Kitalale, nyinyi na kuna hii ya kupindukia sema kupindukia, si tuwaambie pesa ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama hii ya mwananchi hapa, kura ya kama si kweli, si kweli. Na hiyo kiburi tutakomesha mwaka huu. Mahasla watakomesha kiburi yenu. Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nawauliza, kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanasema ati wanataka kwanza, kabla hatujashughulika na nchi, ati wanataka kwanza waende wabadilishe katiba, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi, wapange mambo yao ya viongozi. Mimi nataka niwaulize watu wa Trans Nzoia, nyinyi mnataka ati priority iwe ni mambo ya viongozi, ati mamlaka, ati na vyeo? Si tupange kwanza priority iwe mambo ya wananchi, ama namna gani? Tunaelewana? Na ndio mimi nimesema priority yetu kama Hustler Nation number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na kubadilisha katiba itangoja. Ama mnasemaje watu wa Trans Nzoia? Si itangoja? Jambo la pili, mimi ninasema kabla hatujapanga mambo ya viongozi, tupange biashara ya hawa wa Kenya wa chini. Hawa mahasla wengi ni wafanyabiashara wa hapa micro, small and medium enterprise. Walikuwa wanadharau mama mboga, walikuwa wanadharau bodaboda, lakini uchaguzi wa Kenya leo, maneno mawili yanazungumziwa kwa kila mkutano ni mama mboga na bodaboda. Watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Hatuwezi tena kuendesha siasa yetu ati kwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Safari hii tutaendesha siasa ya Kenya kwa kupanga kazi ya hawa vijana na biashara ya mahasla hapa chini. Tunakubaliana? Mi nauliza nyinyi watu wa Kitalale, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza. Si wengi wa wafanyabiashara hao wadogo wadogo, si nyinyi hamuna mahali ya kukopa pesa?
Mkikopa kwa Shylock anakupatia 1000, anakuambia rudisha jioni 1000 na 100 juu yake. Ni kweli si kweli? Ukikopa kwa Fuliza, mara kufika mwisho wa mwezi wanakuweka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema mwaka ujao, mwaka huu, sorry. Sawa? Mwaka huu, mwaka ni gani? Mwaka ni gani? Mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya mahasla hawa waweze kuinua biashara yao. Tutaweka pesa kwa biashara ya mama mboga, tuweke pesa kwa sako ya bodaboda. Kwani ilisemekana Kenya ni ya wadosi peke yao? Ah, wakwende kabisa. Hapana, hii Kenya ni ya kila mtu bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Kitale. Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nawaambia, mimi nimewahi kuwa waziri wa kilimo na nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka 2,500. Hiyo bei, kwa sababu ya mambo ya handshake, bei ya mbolea sasa imefika shilingi 5,500. Mimi nawaambia mwaka huu tutatengeneza hii serikali na tutaleta bei ya mbolea mpaka shilingi 2,000. Ndio kila mtu tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuweze kulisha familia zetu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mnaona wanaume wamekusanyana kwa sababu wanasema ati huyu hasla anachochea mahasla wa hapa chini. Mimi nataka niwaambie, tumesema Kenya ni yetu sisi zote. Muwache kiburi na muwache madharau. Kama mnaweza kuketi Nairobi kwa hoteli ati nyinyi mnataka kutuamulia nani ni rais wa Kenya, hiyo ni madharau, si madharau? Hiyo ni kiburi ama si kiburi? Hiyo ndio tunasema mkomeshe. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Trans Nzoia, tumekubaliana tunabadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaokoe kutoka Fuliza na tuwaokoe kutoka CRB, kila mtu afanye biashara na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Tumekubaliana? Mi nataka niwaulize, kwa sababu uchumi imepangwa miaka nyingi, inaitwa trickle down economic model, ambayo inasemekana kampuni kubwa inapatiwa pesa, wale wanajulikana wanapatiwa pesa, ati nyinyi hapa chini mungojee, pengine siku moja itawafikia. Mumengoja miaka 50 haijafika. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe hii kitu tuanze hapa chini? Tubadilishe, tupindue, tuanze hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza, tupange kilimo yenu kwanza hapa chini. Mnasema tupindue, tuanze hapa chini, alafu tuende juu, tuanze hapa bottom, alafu tuende up, bottom up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Hey, hey, lakini mi naona mko chonjo mbaya. Ya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, sawa sawa. Si mnajua hii mashindano, mnataka mtu ambaye atapanga Kenya ili Kenya ibadilike. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Mnataka mtu mzembe ama mnataka mtu mwenye anajua kupanga maneno? Sasa mi nataka niwaulize, sawa sawa, si hawa watu mi nashindana na wao, kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule Watermelon alikuwa vice president? Si mimi hapa ni deputy president? Mi nataka niwaulize watu wa Kitale hapa Trans Nzoia, si mimi nimepanga, tumejenga barabara ile ya kutoka Moi's Bridge mpaka kule maili 11. Si nimepanga ile ingine tumejenga kutoka kule Moi's Bridge mpaka imefika Kachibora, imeenda mpaka Elgeyo Marakwet. Si hii ingine ya kutoka hapa Endebess imeenda mpaka Suam. Si hiyo ingine kutoka Olesos imeenda na Manjalala mpaka na huko.
Si stima tumeongeza from 30,000 to 145,000. Si colleges mpya tumejenga tatu. Si equipment tumeweka kwa hospitali yenu hapa ya referral. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya wale wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Trans Nzoia? Kuna kazi yote wamefanya? Kuna kazi yote wamefanya? Hata mimi nimejenga kanisa nyingi kuliko wao. Hapa Trans Nzoia, wale mimi nashindana na wao, hata sadaka peke yake hawajalete hapa Trans Nzoia. Sasa mtu atalete hata sadaka amekosa kulete, huyo mtu ya kuchagua kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, kura ya hapa ni ya hasla ama kitendawili? Kura ya hapa ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Saa hizi wanasumbua wabunge. Saa hizi kuna miswada mingi kule bunge, na wanasumbua wabunge kwa sababu ya viongozi matapeli, watu ambao hawaaminiki, dishonest characters who pose as leaders. That is the problem we have in our republic. Sasa mimi nataka nikuulize, kama wewe unasema wewe ni kiongozi, wewe ni maarufu kwa kutapeli wenzako. Umetapeli huyu, umetapeli ule, umetapeli ule. Sasa imefika umetapeli kila mtu. Saa hizi unatengenezewa sheria bunge ati ndio usitapeli viongozi wenzako tena. Mimi nawauliza, kama mtu ni dishonest, kama mtu ni tapeli, anatapeli viongozi wenzake, wananchi kweli watapona na huyo kiongozi? Kama anatapeli kiongozi wenzake na wananchi, si ndio watahangaisha wananchi kweli kweli? So mimi nataka niwaambie, hata wanatusumbua tutengeneze sheria ya bure, kwa sababu tapeli ni tapeli. Kuwe na sheria, kusiwe na sheria, tapeli ni nini? So wawache kusumbua wananchi. Sisi tunataka tutengeneze Kenya yenye watu ambao wanaaminika, wakisema wanatimiza. Tumekubaliana watu wa Kitalale, watu wa Trans Nzoia, tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hawa wangwana walikuwa wanatuambia ya kwamba ati DP hatakuwa kwa debe. Si walikuwa wanasema hivyo hapo mbeleni? Sasa wamekuja na propaganda ingine, ati wamesema ati mimi nitashinda kura ya rais, ati lakini wataniibia, ati deep state itaiba, ati system itaiba. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiniona mimi ni mtu ya kweli kuibiwa kura mimi? Nyinyi mkiniona mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura? Na wacha niwaulize, wacha mimi niwaulize, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Deep state ilikuwa wapi? Si tulikuwa na wao huko Juja? Si tuliwashinda? System ilikuwa wapi? Si tulishindana na wao kule Kiambaa? Si tuliwashinda? Handshake ilikuwa wapi? Na hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie, wamekuja na hizi porojo kwa sababu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na chama, tumewashinda na sera. Ni watu bure. Nyinyi mnanisikia? Ndio unaona wanatengeneza propaganda. Saa hii wanatengeneza chama kidogo kidogo ati ya kugawanya Wakenya. Kuna watu wa kugawanywa kweli Trans Nzoia? Si tumeungana? Si mnajua umoja ni nguvu? Tumeungana kwa chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, ambayo inaunganisha wabunge wote. Leo katika bunge la Kenya tuko na wabunge 160 wa UDA. Hakuna chama ingine iko na wabunge kiasi hiyo. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Si mnajua chama itashinda mwaka huu ni gani?
Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Hebu nione wale wanasema chama ni UDA. Basi iko nini hapo? Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mbunge wa kutoka kule Nyeri.
Hamjambo?
Tafadhali weka hii kitu chini nani?
Haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Kutoka Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Nyandarua, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Laikipia, Nakuru ni William Samoei Ruto. Hapa kwenu ni yeye, ni yeye. Mashindano ni katikati ya kitendawili na hasla. Muko pande gani? Muko pande gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Mutatuchagulia gavana wa UDA na senata na mbunge na MCA na women rep. Kwa hivyo nikirudi pale niseme muko sawa sawa, lakini nyinyi vijana, kura itafunguliwa tena. Hamuwezi kumchagua William Ruto kama hamjachukua kura. Kwa hivyo wale vijana wamefikisha miaka 18 na wako na vitambulisho, mujiandikishe kuchukua kura. Mtachukua. Harambee! Harambee! UDA. Tungetaka kumwambia wale wenye kiburi akina Matiang'i ambaye wamekuwa wakisumbua sisi, wahesabu siku zimebaki mwezi 7 na siku 5 waondoke. Harambee! UDA. Nisalimiane Nyeri. Mtakuja kutembea? Mtakuja siku gani? Asanteni sana.
Haya, niko hapo na Kimani Ngunjiri kutoka kule Nakuru.
Eh, harambee! Harambee! Mimi naitwa Kimani Ngunjiri vile mkubwa amesema, na kwetu ni Nakuru eh?
Toa mask, wanasema utoe mask.
Nitoe mask namna hiyo, hata hii nimetoa. Asante sana. Ningetaka kuambia hivi eh? Mimi ni mbunge wa Nakuru na nimekuja kuwakilisha Nakuru County eh? Na Nakuru County sisi yote ni UDA. Sisi yote ni nini? Sisi yote ni nini? Aya, nataka kuwauliza nyinyi swali moja. Mliona juzi nimejenga police station kubwa sana. Si mliona namna hiyo? Nyinyi ndio mlituma Natembeya kuja kuvuta hiyo. Mlituma Natembeya? Mlimtuma akuja abomoa police station. Ate kwa sababu deputy amekuja kufungua. Na anakuja hapa ate kuomba gavana. Mutapia yeye? Mutapia yeye? Huyo atawamaliza kabisa. Huyo amefinya sisi mpaka huko chini amefinya sisi na makasi. Huyo ni mtu mbaya kabisa, si ndio? Basi nasema nashukuru sana, ninarudi Nakuru na ninasema nikifika Nakuru niseme nini? Niseme nini? Wale watu watapigia deputy president kuwa president wa tano mkono juu. Hey! Asante sana, Mungu awabariki. Asante.
Haya, niko hapo na seneta wa Kericho.
Wazalendo wa Kitalale oye! UDA! Tukisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi inamaanisha watu wawache kudharau kazi ya watu wengine. Unajua hii Kenya madharau imekuwa mingi sana. Ndio maana unaona serikali wanaweka pesa kwa viwanda, lakini huyu naibu wa rais akisema tuweke pesa kwa bodaboda na mama mboga na mahasla, wanaanza kumfanyia fujo. Sasa mimi nataka nitangaze tukiwa hapa kwenu siku ya leo, hii mwezi ya 8 uchaguzi ambaye inakuja ni kati ya wanyanyasaji na sisi ambaye tumenyanyaswa. Ni kati ya watu ambao baba zao wameiba mashamba, watoto wao wamechukua kazi kwa makampuni yote, na sisi ambayo wametunyanyasa. Nataka tuwaambie tarehe 9 mwezi wa 8 itajulikana mbivu na mbichi. Sisi tunaenda kusimama na huyu hasla ili akomboe masafara wote Kenya hii. Wangapi wenu wamechoka na hao wanyanyasaji?
Ambaye mtoto wa maskini kama huyu akiomba kura ati wanamuita mwizi, na wakati alikuwa anaombea Uhuru Kenyatta hakukuwa mwizi. Wakati alikuwa anaombea Raila Odinga 2007 hawakujua yeye. Tunataka tuwaambie wakwende kabisa na hiyo madharau yao, wapeleke ujinga mbali, hiyo propaganda ya mwisho. Sisi tunataka tukuambie Hustler, wewe ukae ukijua hii kura si yako. Hii kura tunapiga kwa niaba ya hawa wananchi ambao wameteswa na hawa mabeberu ambaye wako Nairobi. Wangapi wanasema ni jeshi ya Hustler Nation? Wangapi watalinda kura? Ati wanatuambia hata Hustler akishinda, ati wanatuambia hata Hustler akishinda hawezi kutangazwa. Sisi tunawaambia Hustler atashinda na atatangazwa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Wapi jeshi ya Hustler Nation? Sema fire! Sema fire! Hustler! Mungu awabariki.
Haya, niko hapo na Mheshimiwa anaitwa Kipchumba Murkomen.
Haya, UDA hoye! UDA hoye! Hustler hoye! Tusalimiane watu wa Trans Nzoia. Asante sana. Kwanza kabisa mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni jirani, mimi ni mtu kutoka tu Elgeyo Marakwet hapa. Mimi nilisoma hapa kando St. Joseph's High School, na mimi ni mtu wa sehemu hii, na tumekuja kwa kauli moja kusema kwamba Wakenya tutashikana bila kuangalia kabila, bila kuangalia rangi, bila kuangalia dini, kwa chama cha Hustler kumchagua naibu wa rais William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tunakubaliana namna hiyo? Namba 2, ule mzee tunashindana na yeye amedanganya watu, amekosa sasa mtu ya kudanganya. Alidanganya Weta akafanya ati atakuwa majority leader, akamtoa kwa katikati. Alimdanganya ule Kalonzo akamwambia 2013 nitakuachia 2017. 2017 akamwambia nipatie tu ya mwisho, niko na risasi ya mwisho, nipatie ya mwisho, akaachiwa. Saa hii amemruka Kalonzo huyo, alimruka Mudavadi, ameruka kila mtu mwenye ako naye siasa, hata Malala alimfukuza. Sasa ati kwa sababu yeye amekuwa tapeli, hakuna mtu anamwamini, ameenda kusema ataenda kupitisha sheria kwa bunge ati yeye ndio aaminike kupitia kuandikiana. Tapeli ni tapeli, hata kuandikiana kwa sheria ni tapeli, ni yule yule. Hata ule pundamilia, hata ukitoa rangi yake bado ni punda milia. Na sisi tunataka kuambia ya kwamba uongo yao imefika mwisho. Kenya haiwezi katapeliwa tena. Wakenya walisema no to BBI kwa sababu ilikuwa ni sheria ya utapeli. Even that political parties amendment bill bado Wakenya watasema no kwa sababu Wakenya hawataki utapeli. Elections of 2022 will be to separate the Kenyans who believe in truth, in fairness, who believe in gentleman agreement and those who have been conmen na matapeli kwa miaka mingi. Na tutahakikisha ya kwamba ule tapeli mkubwa sana ambaye ni punda mzee ameenda kupumzika, ndio farasi aongeze Kenya. Tuko pamoja watu wa Trans Nzoia, tutapigia kura Hustler, tutashikana kama kitu kimoja. Alafu kuna mtu mwingine hapa kumbavu sana anajiita anatembea, sijui anatembea wapi. Yeye amefungia vijana wengi kwa macels, amepiga watu, ameharass watu. Akikuwa gavana yenu mtapiga makoti yake ya Mungu, wacha niwaambie. Msipojichunga huyo mtapiga makoti ndio mpate maendeleo. Sisi tunataka viongozi kwa hii county wenye wanaamini mwananchi wa kawaida na wanaamini kutoka chini kwenda juu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, niko na Mheshimiwa John Waluke, mbunge wa Sirisia kule Bungoma.
Yeah. Harambee! Hiyo sauti haijasikika, hiyo sauti siyo ya hustler. Harambee! Basi namna hiyo, tumekuja hapa na hustler mwenyewe. Sisi tumeleta ripoti ya mkoa wa Magharibi, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, mahali mimi natoka.
Sote tuko nyuma ya mtu anaitwa Dr. William Simiyu Samoei Arap Ruto, huyu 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 huyu. Na tumeamua saa 3 na 15. Yeah. Saa 3 na 15 William wako State House. Mumesikia hiyo time? Saa 3 na 15 William wako State House. Ukienda Mandera wanasema ni William. Ukienda Voi wanasema ni William. Ukienda Lodwar wanasema ni William. Ukienda Migori wanasema ni William. Wangapi wako na William? Nataka nione, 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 nione. Hustler tunakupeleka na wewe vile umeanza hiyo bottom up yako kwa hao wananchi. Simamia hapo hapo hapo. Ni vizuri kukuwa na mtu ya chini na mtu anafikiria mahali alitoka. Na Ruto anafikiria mahali alitoka na sisi. Kwa hivyo watu ya hapa simama kangari noli muno omubukusu, omubukusu namwe omuluya ekura yo khatimba nende omundu bali Eugene tawe. Oyo yalekha abatimu enywenywe. Mwawulile Eugene lekha Ruto and Eugene sali minister tawe. Mwambulile bulayi. Naye na chama siewesye mwambie kwenda huko, sisi hatutaki kuingia kwa chama inaitwa mbolea. Benga bacha khuloba embone khulole. Yes, mulobele elala kabisa. Harambee!
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Nangabo, atusalimie jameni.
Asante. Asante sana naibu wa rais. Na leo tuko na furaha isiyo na kifani kwa ajili umekuja hapa kutuongeleshea sisi watu wetu hapa.
Nyinyi vijana wacheni maneno.
Na mimi ninaomba watu wa Kitalale, sisi ni kitu kimoja, na tumekuja hapa sio kwa sababu yangu, nimekuja hapa kwa sababu ya naibu wa rais. Na mimi ninajua mwaka huu hakuna mtu mwingine ule tutampa kiti mbali huyu hustler Dr. William Samoei Ruto. Nataka niseme harambee! Asante sana.
Niko na Didmus Barasa.
Harambee! UDA, kazi ni kazi. Nyinyi watu ya Saboti hapa muko na deni yetu kubwa sana. Wakati Trans Nzoia yote ilirudisha mtu ya vitendawili, nyinyi ndio mmebaki na deni yake, na yule kijana ambaye mlinyorosha akakimbia kwa police station. Mtarudisha yeye mahali alitoka na mtafute mjumbe wa UDA. Sisi tumesema kitu yoyote ambayo yuko na harufu na mtu wa vitendawili, hata kama ni t-shirt, hata kama ni poster, arudishiwe mahali yeye alitoka, kwa sababu sisi wote tulihama zamani na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Ile mateso mahasla wamepitia Kenya hii na ile maombi ambao mahasla wameomba ili waunde serikali yao, na vile Mungu ameweka tiki, wapende wasipende, William Ruto will form the next government because he has said so and the ordinary citizens have approved. Watu wa Saboti, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu ya bottom up. Nyinyi ni watu ya William. Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja uchumi, kuvunja vunja katiba. Wana Saboti wamekataa kata, wote wanasema eti aende Azimio, aende azimie kule, aende afue samaki. Wana Saboti wamekataa kata, wote wanasema Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi, uchumi wa bottom up. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Dr. Pukose, mjumbe wa Endebess.
Na mimi napenda nyinyi watu ya Saboti kwa sababu tuko pamoja, na nataka tuonyeshe naibu wa rais kwamba sisi tutamuunga 100%, si ndio? Na ile kitu tutakuomba naibu wa rais, siku ile mwaka hii ukiunda serikali, watu ya Kitalale ile kitu wanaomba ni title deed kwa mambo ya shamba hapa. Wakipewa title deed mambo yao iko sawa, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, wewe MCA, fanya haraka haraka, sema
Haleluya! Haleluya! Asante, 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 asante. Asante. Harambee! Harambee! Rais wa Kenya mwaka huu ni nani? Rais wa Kenya mwaka huu ni nani? Your Excellency, nataka tukwambie, hata kama wanaleta mambo ya opinion poll, opinion poll tuko naye hapa, si watu wengine. Ya mwisho, naibu wa rais, hii shule ni shule ambayo ulianzisha. Tunaenda badilisha jina ya shule hii iitwe William Samoei Ruto. Ya mwisho, naibu wa rais, wewe ulikuwa Kisawai ukakutana na watu wa kanisa ya Salvation Army, wakasema wanataka kuja nyumbani kunywa chai, wanaomba hiyo nafasi wakuje. Ya mwisho na shule pia secondary school wanaomba. Asante sana, Mungu awabariki sana. Wambwa, karibu.
Ruto, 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 Ruto. Haya, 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 haya. Mdosi ameingia, hajaingia? Mdosi leo ameingia hapa. Boss, hii ni ground yako. 99% wanakupigia kura. Katika kaunti ya Trans Nzoia, Kinyoro Ward ndio inaongoza kwa registers ya UDA katika Trans Nzoia kaunti mzima. Na mimi bwana naibu wa rais, ukiwa rais tutasaidiana na wewe hao watu wa Kitalale wapate title deed. Wewe naibu wa rais, ukiwa rais, hawa mama mboga wanateseka, tutasaidia hawa. Kwa haya machache, Mungu awabariki. Asanteni.
Harambee! Harambee! Watu wa Kitalale, mimi nataka niwaulize swali moja. Kama Chief Hustler aliuza kuku na yeye ni naibu wa rais, si hata nyinyi mnaweza kuwa rais wa Kenya kesho? Mimi nataka niambie wale wa Kenya wa deep state wasitupangie. Hawa watu wa Trans Nzoia, hawa watu wa Kitalale ndio mabosi, si ni kweli? Kwa hayo machache, mimi naitwa Alan Kiprotich Chesang, seneta wenyu mwaka huu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Nataka kuambia hustler wetu number one. Raundi hii sisi watu wa Saboti hatutakulet down. Tutakaa na mandugu zangu na tutachukua kiti ya Saboti. Mungu awabariki. Tunakukaribisha sana Saboti. Asante sana.
Harambee! UDA. Naibu wa Rais, nina mambo mawili tu. Nataka ujue ya kwamba mkoa wa Magharibi, sisi kutoka Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga, sisi tumeamua kwa kauli moja ya kwamba hatutaki vyama vya ukabila. Tunataka chama cha kitaifa ambacho kimeundwa pamoja na wananchi wa kawaida kama hii. La pili, Mheshimiwa Rais, ningependa kukwambia hivi. Ukiona unakuja hapa na watu since independence wanalia title deed, wale watu wanakunyanyasa wewe ndio wananyanyasa hawa watu. Wakati wewe unakula fumbi hapa Kitalale, wakati unakula fumbi kule Kimondo, wakati unakula fumbi katika vijiji zetu, wao wako katika mahoteli kubwa, na uamuzi wao haitawashinda uamuzi wa wananchi na uamuzi wa Mungu.
Asante.
Pikia UDA kutoka kwa MCA mpaka kwa president. UDA! Mungu awabariki.
Haya, One minute, one minute. Sema majina yenu sasa, majina, majina.
Kwa majina ninaitwa Lilian Chebet Sioi. Nawania kiti cha Women Rep mwaka huu kwa tiketi ya UDA Bottom Up Economy. Tunasema.